Mbele ni kwamba shirika la kitaifa linalotetea haki za watu wasio na uwezo wa kusikia limeitaka serikali kutenga fedha zaidi kwenye taasisi zinazoshughulikia watu wanaoishi na ulemavu huo ili kuhakikisha wanapata huduma bora za serikali kwa urahisi. Kulingana na shirika hilo kwa jina Kenya Society for Deaf Children KSDC, watu wanaoishi na ulemavu hupitia changamoto mbalimbali huku wakihisi kutengwa na jamii kwa ujumla. Aidha, wamewarai wazazi wenye watoto wanaoishi na ulemavu wa kusikia kufikia mashirika ya kijamii ili kupata usaidizi wa elimu bora kwa watoto wao, huku wakiwataka viongozi kutuliza joto la kisiasa humo nchini.
Need a capitation going directly to the Directorate of Special Needs from the Exchequer. And in that way, then the children in our special schools will not suffer. The teachers who are manning those schools are really suffering because they don't know where to get anything for the children tomorrow. So this government, we challenge them to be looking at special schools before or even as they release the other monies, then they release for special schools.
Our special appeal today is to the government, all the leaders, to provide an environment of peace so that our deaf children can be able to be assured of their safety as they go to schools and as they come back from schools.
Mtazamaji wangu, sasa tuelekee kaunti ya